Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mama Samia Suluhu Hassan rasmi atakuwa mrithi wa Rais John Magufuli.
Samia anashikilia wadhifa huo kwa kipindi kilichosalia cha muhula wa urais mpaka mwaka 2025 kwa mujibu wa katiba ya Tanzania.
Anatarajiwa kuweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo wa juu nchini Tanzania na atakuwa rais wa pili wa Tanzania kutokea Zanzibar, wa kwanza akiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyeliongoza taifa kwa miaka 10 kutoka mwaka 1985 mpaka mwaka 1995.
Hii ni mara ya kwanza kwa nchi ya Tanzania kufiwa na rais akiwa madarakani na makamu wake kuchukua nafasi. Je, Mama Samia ni nani? Kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025, msafara wa aliyekuwa mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan ulikuwa na wasanii wengi mashuhuri nchini.
Awali wengi walimuogopa kwa sababu ya heshima yao kwake, lakini kuvunja mipaka akaomba jambo moja kwao, wamwite mama.
Tangu hapo ukuta kati yao ukavunjika na kampeni zake zikawa na misisimuko na hamasa kubwa, tofauti na ilivyozoeleka kwenye matukio ya wagombea wenza.
Kwa Watanzania wengi jina la Samia Suluhu Hassan mwenye umri wa miaka 60 lilipata umaarufu zaidi wakati alipoteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba lililoteuliwa mwaka 2014.
Tanzania ilikuwa inaelekea kutengeneza katiba mpya baada ya kukamilika kwa kazi ya kukusanya maoni ya wananchi kupitia tume ya Jaji Warioba, na Mama Samia alikuwa amepewa jukumu la kuongoza mchakato huo kupitia Bunge la Katiba. Kwa sababu bunge lile lilikuwa likionyeshwa moja kwa moja kupitia vituo mbalimbali vya runinga na redio, Watanzania wengi walikuwa na kiu kubwa ya kujua nini kinaendelea. Sura ya Mama Samia ilianza kuzoeleka kwenye macho ya wengi na uwezo wa kuongoza ukaonekana dhahiri.
Lakini hiyo ilikuwa taswira yake ya hadharani. Katika duru za kisiasa bungeni wakati ule, Samia alikuwa akifahamika kwa uwezo wa kuonyesha utulivu hata katika nyakati ambazo hali ya hewa katika bunge hilo ikiwa imechafuka, na pia kuzungumza na wote. Muundo wa bunge hilo ulitaka viongozi wake wa juu watoke katika pande mbili za muungano, na kwa vile mwenyekiti wa bunge hilo alikuwa ni hayati Samuel Sitta kutoka Tanzania Bara, nafasi ya makamu mwenyekiti iliangukia kwa Mzanzibari Samia.
Hata hivyo, wengi hawakutarajia kwamba angetangazwa na aliyekuwa mgombea wa rais wa Chama cha Mapinduzi CCM mwaka wa 2015 na sasa ni hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi huo. Ingawa wakati huo alikuwa na uzoefu wa uwaziri wa takriban miaka 15 kujumlisha na uzoefu wake huo katika bunge la katiba, sio watu wengi walimuona yeye kama mmoja wa watu wanaoweza kupewa nyadhifa za juu.
Wakati CCM iliposhinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 unaotajwa kuwa mgumu kuliko yote kwa chama hicho tangu kurejeshwa mfumo wa vyama vingi nchini, Samia aliweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo tangu kuanzishwa kwa taifa la Tanzania. Samia pia anaelezwa kuwa mwanasiasa jasiri na asiyeyumbishwa kwenye jambo analoliamini, na kulikuwa na maneno kwamba uamuzi wa kamati kuu ya CCM kumfanya yeye kuwa mgombea mwenza wa Magufuli kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 kulitokana pia na kufahamu sifa yake hiyo.
Kwa vile Rais Magufuli aliamini katika kusukuma mambo kwa haraka, Chama cha Mapinduzi CCM ilimtaka makamu atakayekuwa na uwezo wa kumwambia ukweli bila kuogopa.
Mfano mmoja wa tabia za Samia ni kitendo chake cha kwenda kumjulia hali aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu alipokuwa amelazwa nchini Kenya. Katika moja ya matukio ya kutisha kwenye historia ya Tanzania, Lissu alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana Septemba mwaka 2017 akiwa jijini Dodoma alikokuwa anahudhuria vikao vya bunge. Samia alikuwa ndio kiongozi wa juu wa kwanza wa serikali na pekee kwenda Kumuona mwanasiasa huyo mashuhuri. Mama Samia aliolewa na mumewe Hafidh Ameir mnamo mwaka 1978 na katika ndoa yao wamejaliwa kupata watoto wanne. Mtoto wake maarufu zaidi Wanu ni mbunge wa Bunge la Tanzania. Samia ni msomi wa kiwango cha shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Manchester nchini Uingereza na ni mhitimu pia wa Chuo Kikuu cha Mzumbe akisomea masuala ya utawala. Aliajiliwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar mwaka 1977 na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na mwaka 1988. Alihudumu pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP Zanzibar kati ya mwaka 1985 na mwaka 1997 na pia kama meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa NGO 1998 hadi mwaka 1999. Bi Samia anasema kuwa njia yake ya ufanisi haijakuwa rahisi kama inavyodhaniwa. Safari yangu katika siasa imekuwa njia ndefu na yenye tija. Sio rahisi kuwajibika familia yako wakati huo huo ukiendelea na maisha ya siasa, elimu na majukumu mengine ya kikazi, anasema Bi Samia. Makala hii imeandaliwa na Ronald Sonyo na kuletwa kwako nami ni Roda Simba.
Thanks for watching SAVP TV.